A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, tuchukue mafunzo mazito kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Amirul Mu'minin anatuambia ya kwamba qublatul waladi rahma, kumchukua mtoto ukawa unambusu na unamkisi, anasema ni rahma. Hili ni kisi la mtoto. Kwa hivyo tunavyowakisi watoto zetu, tunavyowakisi mabinti zetu wadogo, watoto wachanga wa aina tofauti, popote utakapomkuta ukimkisi, Amirul Mu'minin anasema ni rahma, ni rahma. Na hizi ndio huruma ambazo tumeumbwa nazo sisi. Kikashika katoto kadogo, umekabusu kwenye shavu, umekabusu kwenye paji la uso. La ilaha illallah. Huruma na upendo tuliojaliwa na Allah. Lakini si hivyo tu, mafunzo zaidi Amirul Mu'minin anatuambia ya kwamba wa qublatul mar'a ashahwa, na kumkisi mkeo, kumkisi mwanamke, haya ni matamanio. Mwemkisi mkeo unapata raha ya kimatamanio ya kimwili. Mwemkisi mkeo ni raha tofauti unayoipata unapomkisi mtoto. Hii ni raha nyingine hii. Huu ni ulimwengu mwingine, ndugu Waislamu, kumkisi mkeo. Umetoka kazini, la ilaha illallah, uwe na tabia ya kumkisi mkeo. Unamkisi mkeo. Ukitoka unaelekea kazini, unamkisi mkeo kabla ya kuondoka, ndo unamuaga. Ukirudi kazini, unamkisi mkeo. Ukienda kijiweni kwenda kupiga story, unamwaga, unamkisi mkeo, makisi. La ilaha illallah. Kwa hiyo hapa Amirul Mu'minin anatuambia ni tofauti na kisi la mtoto. Hili ni kisi la kimatamanio ya kimwili na raha ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia katika miili yetu. Lakini si hivyo, Amirul Mu'minin anazidi kutufunza na kutugaia aina za makisi na mabusu. Anasema busu jengine ni busu gani? Busu jengine anasema qublatul walidaini ibada. La ilaha illallah. Tena hapa ndio kuna mafunzo mazuri na mazito. Anasema kuwabusu wazazi wawili ni ibada. Umemshika mama yako mzazi, umetoka safari, umefika, umemshika paji la uso mama yako, umemkisi kwenye paji la uso. Mwa mama, shikamoo mama yangu, vipi hali yako? Mzima. Ni ibada. Lakini sasa angalia katika jamii yetu sasa hivi, ukifanya hivyo unaonekana sijui ni mtu wa aina gani. Unaonekana sijui ni mtu wa aina gani. Wanasema Waswahili katika kauli yao hii, wanasema mtoto hakui kwa mama, mtoto hakui kwa baba, kwa wazazi. Haukui shekhe, hata ufanye nini haukui. Hata uwe na umri gani, ukifika tu katika thakafa zetu, Tanzania nzuri hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba thakafa zetu, tuna salamu ya shikamoo mama, usiiache hii. Ndio mama anajisikia raha kwamba mwanaye anampa heshima. Shikamoo mama yangu. Unamshika mkono mama yako, unambusu mama yako kwenye mkono. Unamshika mkono mama yako paji la uso, unambusu mama yako kwenye paji la uso. Raha iliyoje shekhe. Lakini sasa hivi tabia hizi tumeziacha. Tabia hizi tumewaachia wazungu ndio wanafanya hivi. Alafu wazungu wanajifakharisha kwamba sisi tukifanya eti tunaiba. Kumbe nyinyi ndio mmetuibia. Hizi sio tabia za kizungu, ni tabia za Kiislamu. Shekhe, sio tabia za kizungu hizi. Kumkisi mama mkononi, mashallah, kumkisi mama kwenye paji la uso sio tabia za kizungu, ni tabia za Kiislamu. Wazungu ndio wameiba katika Uislamu, wazungu ndio wamejifunza na wamechukua katika Uislamu. Kwa hivyo sio tabia za kizungu. Kwa hivyo tumewaachia wazungu. Mtu akifanya hivyo anaonekana mzungu. Wadigo kwenye kauli zao anakuambia anazienda mzungu iye, anajifanya mzungu sana huyo. Sio uzungu. La, sio uzungu, ni Uislamu. Qublatul walidaini ibada. Kuwakisi na kuwabusu wazazi wawili ni ibada. Ibada Mungu ambayo anaipenda. Maneno kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Lakini si hivyo tu, anasema qublatur rajul akhahu ad-din. Si hivyo, umekumbatiana Na kaka yako, umekumbatiana naye, umemkisi kwenye mkono, umemkisi kwenye paji la uso. Anasema hii ndiyo dini na ndiyo dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, makisi na mabusu haya tuliyoyataja sio mabusu ya kizungu na wala sio mabusu ya sehemu yoyote ile, hatujaiga sisi Waislamu, bali ni Uislamu wetu ndio unatufunza hivi, na tuwe hivi ndio Uislamu. Tuwe hivi ndio Uislamu. Tuachane na habari za watu kutusema tunaigaiga kwa wazungu. Ndio, kuna vitu vingine watu wanajifanya wanaigaiga, lakini hivi wazungu ndio wamesoma kutoka kwetu. Walhamdulillahi rabbil alamin.